Yes, Tanzania, yes, East Africa. Kwa majina naitwa Mpolipoli. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya teknolojia toka kwenye kiwanda bora kabisa cha wabunifu kinachofahamika kama Mpolitech aka Mpoli Teknolojia. Na siku ya leo basi nienda kuwaletea maujanja ya kujiandaa na au namna gani umejiandaa iwapo utaweza kupoteza au kuibiwa simu yako janja kabisa aka smartphone. Na leo nienda kukupa tips kadhaa ambazo zinaweza kukusaidia wewe uweze kuipata simu yako iwapo itapotea kwa bahati mbaya kwa kuidondosha, kuisahau sehemu au kuibiwa. Na hii naenda kukupa maujanja ambayo kwa siku nyingine au muda wote wapaswa kuzingatia vitu viwili tu ambavyo kwa haraka haraka vinaweza kukusaidia au kurahisisha mamlaka mbalimbali ambazo zinahusika na kukusaidia wewe uweze kupata simu yako, waweze kuipata katika simu katika wakati sahihi, muda husika, lakini pia kuweza kupata simu husika ambayo imepotea na si vinginevyo. Sasa leo nakupa tips mbili. Ya kwanza, tuza IMEI namba yako. IMEI namba yako ni nini? IMEI namba yako ni utambulisho wa simu ambayo unaimiliki. Na wakati mwingine IMEI namba zinaweza ikawa ni moja, zinaweza ikawa ni mbili, zinaweza ikawa ni tatu katika simu moja. Tafsiri yake ni kwamba IMEI namba hutambulisha kwamba ndani ya simu moja kuna simu ngapi. Kwa maana kwamba unapokuwa na IMEI namba moja, maana yake kwamba unakuwa na utambulisho wa simu moja yenye IMEI namba moja. Lakini kama utaona kwenye simu yako kuna IMEI namba mbili, tegemea kwamba kuna simu mbili ndani ya kasha la simu moja. Lakini pia unapokuja kugundua kwamba kuna IMEI namba tatu, tambua kabisa simu yako wewe ina simu tatu ndani ya kasha moja. Sasa leo nakupa ni namna gani unaweza kuipata IMEI namba halisi aka original. Cha kwanza, unapokuwa umeingia dukani usiwe na papara kuangalia kamera inaonekanaje, lakini pia usiwe na haraka kuangalia, je, simu yangu inaweza kaa inakaa betri kwa kiasi gani. Iwapo tayari umeshalipia fedha zako katika fedha yako kwa muuzaji, basi wapaswa wewe kukabidhiwa simu wewe mwenyewe na kuweza kuibonyeza nyota reli 06 reli okay. Utaona namba zimedisplay katika kioo yako au zimejitokeza juu ya kioo chako. Hizo ndizo ambazo utamuomba yule mtu ambaye anakuuzia simu yako aweze kuzinakili kwenye risiti, kwenye ile sehemu ya IMEI namba kwenye risiti, basi ataziingiza zile namba. Hizo namba ndizo namba original aka namba halisi za simu yako. Zikiwa mbili basi azinakili zote mbili, ikiwa ni moja basi anakili moja, zikiwa tatu azinakili zote tatu ndani ya simu unayoenda kuinunua, kwa sababu unapokuwa umekopi namba kwenye vyanzo vingine, kwa mfano kwa kutumia box la simu ambayo unainunua, kuna wakati mwingine wale sellers wanapokuwa wamenunua simu kutoka nje, wakifika Tanzania huwa zinakaguliwa, na zinapokaguliwa kuna kitu kinaitwa pre-check up, ziko sahihi, ziko ni zile ambazo yeye alikuwa ameziagiza kwa idadi ile. Kwa hiyo wanapokuwa wamezimwaga na kuanza kuzikagua, wanapozirudishia kwenye makasha, wakati mwingine simu A inaweza ikawekwa kwenye simu B na simu B inaweza ikawekwa kwenye box namba C, na hii pia huweza kupeleka kuchanganya taarifa za IMEI namba iwapo mteja atazikopi zile namba kutoka kwenye ile box la simu ambayo ameinunua. Hivyo ninawashauri kama mimi Mpolitech kwamba unapokuwa umenunua simu usianze kukimbilia au kutuza box lako. Unaweza kutuza box ndani ya miaka 6, lakini kumbe umetuza box la simu ya mtu mwingine ambaye yuko nje kabisa hilo eneo, na hivyo mwisho wa siku hata kipotea mkaanza kuitafuta ukashangaa simu ambayo mnakuja kuipata mmekuta bibi anaitumia iko shambani na haifanani kabisa na ile simu ambayo wewe umeiripoti kwenye vyombo vya dola ambavyo vina mamlaka ya kuweza kuhusika na ufuatiliaji wa simu zako. Sasa vile inapokuwa inafikia wakati wa kuweza kugundua changamoto kama hizo, ndio maana leo Mpolitech tukaona ni vizuri tuweze kukushauri namna gani wapaswa kutuza IMEI namba na namba ipi za IMEI namba zinapaswa kutuza kutokea kwenye vyanzo vipi. Basi leo nimekupa maujanja. Lakini kitu cha pili cha kuzingatia unaponunua smartphone aka simu janja, basi ni kutuza barua pepe ambazo zinatumika katika kifaa kile, kwa sababu barua pepe huwa zinakuwa na tabia za kuweza kutunza au kurekodi kumbukumbu mbalimbali za simu katika email hiyo au barua pepe hiyo. Inaweza kuwa ni Gmail, inaweza kuwa ni Yahoo, inaweza kuwa ni Hotmail, inaweza kuwa ni barua pepe ya aina yoyote ya kampuni yoyote ile. Inayo uwezo kuendelea kutunza taarifa, tunasema ile zile daily activities za simu kupitia simu husika ambayo inatumika. Kwa hiyo kupitia Google account tunao uwezo pia kujua taarifa za simu yote ambayo imepotea au kusahaulika au kuibwa, na kukurahisishia wewe kuweza kupata IMEI namba iwapo ni muda mrefu umepita na zile taarifa zote za muhimu ulishazipoteza. Inawezekana ni risiti au boksi la simu yako. Kwa hiyo naendelea kuwakumbusha watu na wakazi wa Kyela, Mbeya, Tanzania kwa ujumla, unapokuwa umenunua simu usiwe tu unakimbilia kuweza kuchukua boksi na kulituza. Lakini pia sio unafungua account au unakufungulia mtu account lakini unakuwa huna taarifa sahihi za account yako. Unakuta mtu amefunguliwa Google account lakini hajui password, lakini mwingine anakuwa anajua password, hajui email yake.
Sasa inapokuwa kinatokea kifaa kimepotea, inakuwa ni ngumu kuifanyia tracking kwa sababu tayari taarifa zile za muhimu unakuwa umesahau. Box limepotea, receipt imesahaulika, lakini IMEI number pamoja IMEI number uitambui, email uitambui, password uitambui. Kwa taarifa zikipotea taarifa za muhimu zote kama hizo, tunaweza tukasema pengine kwa namna moja au nyingine unakuwa umepoteza umiliki halali wa simu hiyo. Huwezi ukafika pale ukataja kwamba nimepotea na simu nyeusi, naomba muitafute. Simu nyeusi ni nyingi, za bluu ni nyingi, nyekundu ni nyingi. Kwa hiyo tunaomba uweze kujua vitambuzi vinavyoweza vikasaidia wataalamu wa kufuatilia masuala ya simu au mitandao kwa ujumla waweze kusaidia uweze kupata simu yako. Leo Mpoli Tech imekupa maujanja 2024 ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuishi kijanja aka kidigitali. Najua mmeshajua maujanja kibao ya kiteknolojia. Leo nimekudondosha hili ili siku nyingine ukiwa umepata changamoto iwe ni rahisi kuweza kupata kuretrieve data zako na kuweza kusaidia uweze kupata vifaa vyako kwa uharaka zaidi kuliko kutumia muda mwingi zaidi kuweza kutafuta, wakati unaoweza kuirahisishia mamlaka mbalimbali ziweze kukutafutia kifaa chako kwa njia rahisi zaidi. Tuonane katika wakati mwingine katika segment ya Mpoli O Digital. Na leo nakuacha na hili kwamba next week tutakuwa na segment ya neno password. Namna gani unaweza kutengeneza password, namna gani unaweza ukasahau password, ni password ipi ni bora na ni imara inaweza kutumika, je, kuna umuhimu au hasara zipi za kutumia password. Tuonane katika segment yetu ijayo. Chao.